Niwatie moyo vijana, usije ukadhani kwamba umepotea. Maanake inawezekana kuna mwingine alikuja kwenye kozi hii kwa sababu alishindwa kwingine alikokuwa anajaribu, lakini huwezi kujua, labda Mungu alijua kozi hii ndio itakayokutoa. Sasa kama ambavyo dadangu Christine alivyosema, wekeni akili zenu zote na nguvu zenu zote katika kujiendeleza. Msiishie hapa. Fanya kazi kwa sababu mlichojifunza, ufundi mliojifunza si maneno maneno. Ikitokea umepata kazi, we ni fundi umeme, fanya kazi hiyo mpaka uliyemfanyia kazi ahadithie wengine kwamba bwana, kuna fundi sehemu fulani, ukimpata huyo kazi yako itakuwa safi. Kama ni fundi ujenzi, basi fanya kazi, kila mtu atamani wewe ndio umjengee. Kama ni kampuni, basi kampuni isitake kukupoteza. Lakini amesema hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa KCB Bank, dadangu Christine, kwamba nidhamu ya maisha ndio namba moja. Unaweza kuwa na madigrii ya kila aina, kama huna nidhamu ya maisha ni kazi bure. Na kazi za ufundi zinahitaji nidhamu sana, kwa sababu na sisi tuna msemo huku mtaani, na naomba hiyo msemo huo usiapply kwenu. Hamjawahi kusikia watu wanasema fundi wa uhakika ni kinyozi tu? Wanasema kinyozi ndio fundi wa uhakika, kwa sababu humwachi kichwa chako au saluni, kwa sababu unaenda na kichwa chako, either anakubali akunyoe au akusuke. Kama hataki unaondoka unaenda sehemu nyingine. Lakini tunaambiwa sijui fundi umeme anaweza kukuibia vifaa, atachelewa kumaliza kazi yako, au akimaliza hatamaliza kwa ubora, baada ya siku mbili vitu vinaungua. Sasa mimi nataka nyinyi wawe ni watu watakaoenda kuthibitisha kwamba kauli hiyo sio kweli, kwamba mafundi sasa wapo wa uhakika ambao wanaweza kufanya kazi ya viwango na mkachangia kwenye uchumi wa nchi, lakini na hata maendeleo yenu binafsi. Lazima muwe na malengo ya kupata maendeleo yenu binafsi kwa viwango vya juu, na hiyo itahitaji nidhamu tu. Upunguze usingizi, upunguze kufanya vitu ambavyo havina tija. Na bahati mbaya siku hizi kuna simu zina teknolojia zinatupotezea muda sana. Vijana tunatumia muda mwingi kwenye social media, tunazungumza vitu ambavyo mwisho wa siku, hebu piga hesabu ni nini haswa umekipata. Kwa tujaribu kupunguza hiyo, tutumie teknolojia hii ya habari na simu tulizonazo sasa. Nyie ni mafundi, kujua teknolojia mpya na mambo mapya, na siku zote wewe kwenye ufundi wako uweze kutoa vitu vipya ambavyo kila mtu anavitafuta. Mimi niwatakie kila laheri, na sisi kama serikali tuahidi KCB, tuahidi VETA kama wajibu wetu, tutakuwa wakati wote tuko pamoja na nyie kuwaunga mkono.
Wako vijana 146 kati ya vijana 150 ambao tuliwaandikisha katika programu yetu hapa VETA. Vijana wawili walishindwa kumaliza shule kwa changamoto mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya sana vijana wawili walipoteza maisha, mmoja kwa kuumwa na mwingine kwa ajali. Programu hii kwa Tanzania bara tunafanya na VETA, kwa Tanzania visiwani tunafanya na VTA. Lengo letu hasa ni kufanya na vyuo vile ambavyo vinatambulika na serikali na vijana wanapata vyeti ili waweze kwenda kuvitumia katika kujiendeleza na kujikimu na kupata ajira pamoja na kuongeza income yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa watu wote ambao wameacha kazi zao wakawa na sisi hapa leo ya siku hii ya leo. KCB Bank Foundation Na kupitia KCB Bank ina mpango endelevu ambao tunaoita Tujiajiri. Huu mpango ni mpango wa kusaidia jamii kiendelevu. Tunafanya investment kwa jamii yetu, na mara kundi likishaingia na KCB, basi KCB inabaki kuwa mlezi hata wakati wa programu ya kwao kundi hilo kuisha. Kama hawa vijana wote tutaendelea kuwa nao japo leo wanahitimu. Kwa mradi huu sasa wa Tujiajiri, watu 1780 wamefanikiwa wakiwa ni vijana na wanawake, na mwaka huu tulimwahidi Mheshimiwa Rais tulipoenda kumtembelea mwaka jana Dodoma kwamba tutaingiza vijana wapya 5,000, na mkakati huu umekamilika na vijana wanaanza kuingia shule mwezi wa 6. Naomba pia niongelee kidogo safari ya programu ya Tujiajiri hadi kufikia ubia wa na GIZ. KCB Tujiajiri ni programu ambayo iko kwenye mlengo wa Corporate Social Investment, na nia yake kubwa ni kupunguza wazo la kuajiriwa na kuhamasisha zaidi vijana kujiajiri na wanawake pia nchini. Programu hii ilianza mwaka 2019 na lengo lake kubwa likiwa kuinua uchumi. Mwaka 2021 vijana 304 wakiwemo wale 118 walipatiwa mafunzo ya ujasiriamali kwa ubia au ushirikiano na Baraza la Uwezeshaji la Taifa NEC, na hawa vijana wote kwa sasa hivi 70% ya wao wanafanya biashara zao na wameajiri wenzao kati ya 6 mpaka 10. Kwa hiyo bado tunao na tunaendelea kuwafuatilia na kuwamenta na kuwacoach ili waendelee kufanya vizuri. Mwaka 2021 hadi 23 vijana 960 walinufaika kwa ushirikiano kati ya KCB Bank kupitia KCB Foundation na GIZ kupitia E4D. Hawa ndio vijana kati ya hao ambao ni 146 Arusha leo wanafanya mahafali yao. Mwaka 2023 kama nilivyokwisha kutangulia kusema, tunaweka vijana 5,000. Niseme mwezi Juni tunaweka vijana, tunaanza kuweka vijana 5,000 Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie fursa hii kuzungumzia kidogo ushirikiano kati ya KCB Bank na GIZ unaowezesha vijana hawa pamoja na vijana wengine ambao ni 960. Huu ni ubia wa 50% kwa 50% ambako KCB waliweka bilioni 1.1 na GIZ bilioni 1.1, jumla bilioni 2.2 kwa pesa ya Kitanzania kuwasaidia hawa vijana. Na hawa vijana wanasoma darasani miezi 6, ikiwa ni darasani miezi 6 na miezi 3 na miezi 3 wanaenda kusoma kwa vitendo.
Mungu akubariki sana. Shukrani zetu za dhati ziende KCB Bank pamoja na GIZ kwa kuona umuhimu wa ujuzi kwa vijana, hivyo kuwezesha kutupatia sisi fursa ya mafunzo hayo. Pia tunashukuru uongozi wote wa VETA Oljoro Arusha, mkuu wa chuo, walimu, wazazi na walezi kwa kutulea vyema na kuhakikisha tunapata ujuzi ambao ni bora na sio bora ujuzi. Ndugu mgeni rasmi, tulianza masomo rasmi tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022 na leo hii tarehe 10 mwezi wa 5 2023 tunahitimisha mafunzo yetu. Tumejifunza miezi mitatu darasani na miezi mitatu kwa vitendo. Tulianza tukiwa wanafunzi 150, lakini hata hivyo leo tunahitimu wanafunzi 146. Tulianza tukiwa tulisoma kwa changamoto mbalimbali za kiafya na hivyo kushindwa kuendelea na masomo yao. Tulisoma fani mbalimbali zikiwepo umeme wa majumbani, ufundi bomba, uungaji vyuma, useremala, upakaji rangi, aluminium na ufundi washi. Ndugu mgeni rasmi, kupitia kozi hii tumepata mafanikio mbalimbali. Tumeweza kupata ujuzi, tumeweza kutengeneza fedha kupitia kazi tunazozipata mitaani. Wengine wamepata ajira katika kampuni mbalimbali Na hata kutengeneza majina yetu yenyewe kulingana na ujuzi tulionao. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, pia sisi mafundi tulikutana na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, ukosefu wa vifaa vya kufanyia kazi. Lakini pili, ukosefu wa madarasa kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kujisomea. Tatu, ukosefu wa gari la wagonjwa kwa ghafla hasa nyakati za usiku. Na nne, changamoto katika kupata maeneo ya kufanya masomo ya vitendo, yaani practical. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanachuo ambao tunamaliza muda wetu wa masomo tuna maombi kama ifuatavyo. Moja, tunakuomba sisi wanachuo wahitimu ambao baadhi yetu tuna moyo wa kujitoa katika kujenga taifa letu, tupewe kipaumbele mara tu zinapotokea ajira za mafundi katika taasisi mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni pamoja na nafasi za Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, kwani tuna uwezo mkubwa wa kutumikia nchi yetu. Baadhi yetu sisi tunapenda kujiajiri ili kuweza kuwainua wengine na kuwashika mkono kama sisi tulivyoinuliwa. Hivyo tunakuomba kwenye zile 4% za mkopo wa halmashauri tuweze kupata kipaumbele kama tayari tuna ujuzi. Sambamba na haya, tunaomba mafunzo haya tuliyopata yasiishie kwetu tu, bali hata kwa wadogo zetu na ndugu zetu wengine ambao wanahitaji msaada huko majumbani, kwani ufundi ndio ajira kwa vijana na kuondoa utegemezi. Tunaomba wanachuo wenzetu tunawaacha waweze kujengewa uwezo zaidi wa kujiamini na hasa katika eneo la ujasiriamali, ili waweze kuwa wabunifu zaidi, kufanya kazi kwa bidii na kujituma zaidi.
Shukrani zangu kwa KCB Bank pamoja na shirika la GIZ kwa kutuwezesha kujifunza katika fani mbalimbali. Binafsi nimenufaika kujua nafasi yangu katika plumbing. Nina uzoefu pia katika vitu ambavyo nimejifunza. Nawashukuruni.